Nje ya mahakama ya Milimani asubuhi ya leo, hali ya taharuki ilikuwa juu ya hisia zikitawala, huku mwanaharakati wa kidijitali Ndiangui Kinyagia akiingia mahakamani akiwa ameandamana na familia na mawakili wake.
After that order was made, that was on Tuesday, as we have communicated to court, Mr. Ndiangui was able to contact one of his family members. And then to move a bit quickly, that is the manner in which he found his way to this court today.
Ndani ya mahakama, drama ilijitokeza wakati wakili aliyemwakilisha Inspekta Jenerali na DCI alipokanusha kuwa na Kinyagia kizuizini. Walisisitiza kuwa mwanaharakati huyo hajakamatwa bali anachunguzwa kuhusiana na madai ya uchochezi kuhusiana na maandamano ya hivi majuzi dhidi ya mswada wa fedha.
Ndiangui Kinyagia was a person of interest to us. After publishing very, very inflammatory material in the social media. I'm sure you all saw about the timetable and so on and so forth, which was trending in the social media. And our preliminary investigations established that that social media account belonged to the so-called Ndiangui. And we profiled him, we identified his residence.
Ndiangui ameachiliwa huru huku anatarajiwa kushirikiana katika uchunguzi unaoendelea. Timu yake ya kisheria imesema kuwa watawasilisha kesi mahakamani kupinga kile walichokitaja kuwa ni kukamatwa kinyume cha sheria na vitisho dhidi ya mwanaharakati. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Derrick Kamuli.